Kuna mnyama mwingine lazima tumpige leo. Na kule Venezuela kuna ile kampuni inajiita Smartmatic ambayo ilikuwa procured na the CEO wa IEBC ambaye ni Marjan Hussein Marjan. Hiyo kampuni ambayo ni Smartmatic imejulikana kuwa inatumiwa na serikali tofauti tofauti kuiba uchaguzi. Kwa hivyo walipokuwa nasema kuna Kamago mahali, ilikuwa ukweli. Kwa hivyo kuongezea kwa ule ambaye tunataka kumfukuza ambaye ni OCS wa Kakamega, pia Marjan Hussein Marjan must go for us to have free, fair and credible election come 2027. Our son Hussein Marjan must go, kwa sababu kampuni ambayo ilikuwa procured na IEBC na yeye ni CEO wa IEBC ambaye ako in charge of each and every procurement, imejulikana kuwa inatumika kuiba uchaguzi and the case is still live. Kwa hivyo lazima huyo jamaa aende na afuate huyu jamaa mwingine anaitwa nani? Mbata.
Mbata.
Unajiita Mbata na unatusumbua hapa Kakamega. Hata tafuta jina mzuri ndio usumbue watu.
Sio ni Mbata ama Pata? Labda ni Pata.
Jambo la mwisho, kuna yule ambaye anataka kuwa kingpin wetu. Aliumia mguu kidogo, lakini toka kwa nyumba sasa. Mguu isipopona unaitoa kwa nyumba, unaifanyisha zoezi, inaendelea kutembea. Hawezi kwa kuwa unataka kuwa kingpin halafu unaenda sick leave ya more than a week. Kwa hivyo naambia George Natembeya, unataka kuwa governor, najua kule Trans Nzoia, lakini pia wewe unataka kuwa kingpin.
Atoke.
Toka kwa nyumba, toa hizo vitu ambazo umewekewa kwa mguu, anza kutembea kama mwanaume. Mwanaume Mluya.
Pesa bado.
Mwanaume Mluya alikatwa
Pesa imetolewa.
asubuhi kwa mtoni, hawezi akaumia mguu na aendelee kuwa sick leave hizi siku zote.
Pesa
Kwa kumalizia, Mbata achukue mwenzake hapa anaitwa Fardosa. Atakapo IG Kanja atakapoenda, Mbata amfuate na huyu Fardosa ambaye tunamuita governor ambaye ameshindwa kufanya kitu yoyote. We are in the best county in this country.
Eva.
Lakini sahi we are ranked number 39 out of 42 47 counties. Tunaelekea wapi?
Hata wametuhurumia.
Oparanya never allowed us to be below 10.
Beyond number 3.
Kia for the 5 years alikuwa governor.
We don't have the governor.
Tulikuwa always top 10 performing
1, 2.
Gavana alikufa.
counties. Sasa tuko na jamaa tuko number 39 na anajua kutafuta mabloggers.
Hata
Kila wakati namuona ana trend kule X. Ana trend online na kwa ground
Amukwenda matanga ya gavana.
kwa ground ni shida.
hakuna kazi. Kwa hivyo huyo jamaa tushaambiwa ameenda nyumbani, lakini lazima tuhakikisha kuwa msumari ya mwisho imegongwa kwa hiyo sanduku, aende kule nyumbani na bibi yake wakule pesa ambao wameiba na tumalizie pale.
Tumeikongelea.
Kwani mmesahau Kakamega gavana alikufa?
Tutamwimbia Luwere.
Oh, Luwere kulangwa
Hatuna gavana Kakamega bwana.
Tutamwimbia Luwere, Luwere,
farani,
We don't have
Luwere.
Luwere,
governor.
Abane
Luwere, Luwere, Luwere kulangwa Fernandes Luwere, Luwere Nyasaye akulinde.
Luwere kulanga faranga Luwere Nyasaye akulinde.
Aende vizuri, aende vizuri.
Aende vizuri, aende vizuri, aende vizuri.
Aende vizuri. Tutaonana tena.
Asante sana. Juzi nimeona Mheshimiwa Wangwe, mheshimiwa wa mbunge wetu hapa akilaunch Huduma Center kule Navakholo.
Navakholo.
Nasema congratulations. Lakini sasa mimi nataka kukuuliza Wangwe, wewe unajua vizuri hakuna barabara umejenga Navakholo. Ndio sababu huwezi ukatumia gari, unatumia ndege. Sasa hawa wananchi watafika aje kwa Huduma Center? Ama wao pia watapanda ndege kama wewe? Umewatengenezea Huduma Center, watengenezee pia na barabara ili waweze kutumia wakafike kule kwa Huduma Center. Na Oparanya alikuwa pale na niliona a lot of confusion. Wakati kuna MCA alijaribu kutaja Fardosa Barasa, nilisikia watu wa Navakholo wakisema huyo ni one term, one term, one term, na nikapiga makofi.
Yeah, huyo ni one term. One term.
Oparanya, wewe ulikuwa mtu mzuri, ulifanya maendeleo, ulikuwa minister, ulikuwa MP, lakini sasa mahali imefikia ukaanza kufinya hizi vitu ndogo ndogo, umekosa akili. Wakina Mary Biketi wamekuchanganya. Ile heshima ambayo ulikuwa umepewa, ungekaa na wazee, saizi unakaa na watoto. Hauwezi rudi hapa saizi unatuambia ati sasa una support Barasa. Kama wiki jana ulikuwa unasema Barasa hajafanya chochote Kakamega County. Kwa wiki moja Barasa amefanya nini ndio upige U-turn useme ati unamwambia two term?
Wewe OPARANYA ushakula pesa ya kaunti, Barasa shakupea, Ruto pia anakupea, lakini sisi hatujapewa chochote.
Ndio anatuibia pesa ya kaunti.
Mimi naambia Wakenya, naambia watu wa Kakamega, iwapo unaimba two term na hujalipwa, jua you are being conned. Pesa yako inakulwa na mtu fulani. Watu wote ambao wanaimba two term, hao watu wako kwa payroll. Sasa wewe baada ya kusema two term, tafuta viongozi wako muulize mshahara yangu ni nani anakula.
Haiko wapi?
Sisi wenye hatuko kwa mishahara ya two term tunasema one term kwa sababu tunataka uongozi bora, sio bora uongozi na kuimba two term bila maono. Asanteni sana.
Anda sana.
Mimi naomba Bwana Spika ufunge kikao. Tukitoka hapa tunaenda kutafuta vile tunatoa Mbata. Hii Mbata inajiita Mbata hapa. Hatutaki OCS ambaye tangu hakuje hapa wamama wetu wamefungwa remand wenye hawajafanya makosa yoyote.
Aende nyumbani.
Mbata unaenda hapa hapa unaita aje hapa Kurdi hapa Kakamega Girls, unachukua wasichana wetu ambao wanatuuzia hii vitu kwa bei rahisi, unawawekelea 40 liters, 40 liters of chang'aa.
Nataka tuuziwe na wacha niongee maneno bwana.
Unataka tuuziwe na nani wewe? Unataka tuuziwe na nani?
Niongee maneno.
Mwanamke ambaye anajiuza hapa shilingi 200 anatoa wapi 40 liters ya chang'aa?
Mia ya chang'aa.
Unamshika unampeleka una 40 liters, alafu jaji anasema ati kila lita ni shilingi 1000.
Bata maandiko mana.
Huyu mwanamke ambaye anauza kitu 200 atafikisha 40,000 siku ngapi ndiye atoke? Mtu anaenda anaserve 6 months bila kufanya makosa yoyote, na wewe unakaa unafurahia kuwa unafanya kazi, unaharibu maisha ya watu wengine, wewe ukijenga maploti kule kwenu. Hatutakubali hiyo. Wasichana wetu Wakurdi waache wafanye kazi yao. Kama unataka kuwashika, uwashike na makosa ingine, lakini sio kuwawekelea ati wanauza 40 liters ya chang'aa. Mimi nakataa hiyo maneno, nakataa hiyo maneno, nakataa hiyo maneno.
Asanteni sana wanabunge, na tunapeana wiki 3. Kama huyu mtu hatatolewa hapa, mtajua kwamba risasi haitoshelezi watu wa Kakamega. Mtajua wiki 3 tunapeana kama wakaaji wa Kakamega. Huyu mapata huyu atoke hapo, arudi mahali anaenda. Mahali kunahitaji watu kushikwa ni huko mahali kuna inaitwa huko mahali wanaipa ng'ombe huko.
Huko Baragoi huko, kwende Baragoi, West Pokot, apeleke West Pokot.
Apelekwe huko Pokot, huko ndo kunahitaji watu wa kushikwa. Hapa Kakamega hatutaki hiyo mchezo. Unashika watu, mtu anasanya kwa potapota shilingi kidogo unakusanya. Hiyo tumeachana nayo. Tunapeana wiki 3, tunatangaza maandamano makubwa Kakamega County. Asanteni sana. Today is on Tuesday. Sisi tuko hapa Tuesday, tuko hapa Thursday, tuko hapa na Saturday kuanzia saa 10, saa 11, wakati mwingine mpaka tunafika saa 1.
Asante.
Tunaomba tafadhali watu wetu tushikane mikono, tukuje pamoja kama wananchi, tuzungumze masuala ya wananchi, mambo ambayo yanatufinya. Na kama unatupata kwenye mtandao, tunaomba utufuate, tunaomba ufuatilie vile tunaenda, usubscribe, ushare na ukue pamoja nasi.
Na ukome.
Tunakukaribisha, comment kila kitu. Ukiwa na swali uliza pale kwa mtandao. Ukiwa na unataka kuchangia kwa mtandao umeruhusiwa. Unaweza kuchangia pale mtandaoni tukiwa tunaendelea. Thank you very much.
Kuja usalimie mama mara ya mwisho tunafunga bunge.
Na utaambia umependa nani kwa sisi wote?
Umechelewa. Umetoka wapi na umependa nani?
Kama umepea nani namba?
Bungeria. Mi kwa majina naitwa Gaudensia Ochieng, mkaaji wa Maroroi. Mimi ni mbunge wa Jacaranda. Mimi ni tuta. Kenye ongea siasa happen.
Iko sawa.
So hao wenye wanafanya kazi yao wache tu wafanye kazi, mwenye anafanyi aende nyumbani.
Bas.
Eh. Sasa mimi nimekuja hapa kuwasalimia wabunge wa
Asante. Asante.
Asante mama.
Haya.
Thank you very much.
Namba ya simu?
Kuna hana namba, hana simu.
Namba ya simu niko naye wa
Ah, hapa na simu, hapa na namba bwana.
Hana simu.
Haya, uchukulieni namba kadi ya bodi hapa.
07.
Nachukua.
Hana simu.
Ngoja tu.